Baada ya kukamilisha mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kutoka Afrika ya Kusini, hatimaye wawakilishi wa Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika Yanga wamewafuata wapinzani wao Mamelodi Sundowns fulu mkoko kwa ajili ya kusaka ushindi kwenye mchezo wa robo fainali ya mkondo wa pili unaotarajiwa kuchezwa Ijumaa Aprili 5, 2024. Miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika msafara wa Yanga ni pamoja na Mwamba, kinara wa utupiaji ndani ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika kikosi cha Yanga, ambaye aliwafunga Al Ahly katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa kwa bao la shuti kali ambalo liliwaacha mabeki wakiutazama mpira ule, na pia aliwafunga Medeama ya Ghana, ilikuwa nje ndani, ni wa kumuita Pacome Zouzoah, ambaye huyu alikosekana katika mchezo wa kwanza wa robo fainali uliochezwa uwanja wa Mkapa, na baada ya dakika 90 ubao ukasoma Yanga 0-0 Mamelodi Sundowns. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa hesabu kubwa ni kwenda kusaka ushindi wakiwa ugenini kama wapo nyumbani, nyumbani kama wapo nyumbani vile, na malengo makubwa ni kuhakikisha wanatinga hatua ya nusu fainali kwa sababu inawezekana. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, ameweka wazi kuwa wanaamini kwa namna ambavyo wanacheza na mipango ambayo ipo ndani ya kikosi watapata matokeo licha ya kukutana na timu ngumu katika hatua ya robo fainali, wanaamini watafanya vizuri. Kukosa kupata matokeo katika mchezo wa kwanza kulikuwa kuna sababu nyingi, ikiwa ni pamoja na kuwakosa baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza, lakini hata hawa waliopo pia ni muhimu kwa sababu wanafanya kazi kubwa katika kutimiza majukumu. Jambo la msingi ni kuona kwamba katika mchezo unaofuata tunapata matokeo na tupo tayari kwa ajili ya hilo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.